MC. Meza kubwa, ndugu zangu, hamjambo tena. Kwa majina naitwa Mchungaji Nicholas Ogombo ama Bishop Ogombo. Mimi ni Manyala, natoka Budalangi, ndio mahali nimezaliwa, Busia County, lakini hapa nakaa Timbwani, mahali panaitwa Maranza. Ningeshukuru sana kwa kunipa fursa hii, sababu nimeomba, niko na wageni kutoka nje na wameanza saa hii, lakini nikasema lazima nifike. Nataka niseme kwa wale hawanijui, mimi nafanya kazi CDF Likoni. Mimi ni naibu mkurugenzi katika ofisi ya CDF, hiyo naijulikani hivyo. Lakini pale CDF nilipoingia sasa, kuna wenzangu ambao tuko nao tunafanya nao kazi, na niko na ndugu Samora, ndugu yangu Samora. Samora ni chairman wa barabara katika Likoni nzima. Nataka nimshukuru Samora, pale ninapokaa kulikuwa na barabara zilikuwa zina maji, na mimi nikamwendea nikamuomba, akanipatia. Sasa hivi wananiwekea kabro. Kwa hivyo wewe ukiwa na shida nenda kwa Samora kwa barabara. Tuko na mzee wetu Sande Oyaya. Huyu Sande ni oversight, yeye si anakaa pale anapata mapeni kila mwezi, kuna kitu anapata cha kumsaidia. Sande Oyaya tuko naye pale, ni oversight katika kuangalia miradi zote za CDF vile zimejengwa, zina makosa gani. Hiyo ni kazi ya Sande na timu yake. Tuko na vijana, tuko na watu wengine ambao tuko nao. Tuko na dada yetu, juzi tulichukuliwa watu watatu wa kufanya usafi, watu watatu, na mimi tukapewa mtu mmoja, na tukaongea na Samora katika wale wamama ambao kulikuwa na Samora akasema kuna mama ambaye alikuwa anahitaji sana. I think huyu mama yuko hapa. Ni vizuri tujuane, maana watu wanasema sisi tuko pale, ndio huyo mama tumemchukua sasa anafanya kazi CDF. Kwa hiyo nafasi ikitokea hata moja, ukipewa hata moja ung'ang'ane upate hiyo, shukuru Mungu. Na kama kuna jambo lingine pia huwa tunashirikiana. Kwa hivyo tunaendelea kushirikiana katika mambo makubwa. Pia nataka niseme Waluhya wetu ya kwamba mimi ni mwenyekiti wa shirika linaitwa Dream Girl. Dream Girl ni ile shirika ambalo linasaidia watoto wa kisichana kutoka Timbwani peke yake. Na kuanzia saa hii wameanza kufanya enrollment ya watoto kwa secondary school na wale wako kwa primary school na wale ambao hata wako wamemaliza form 4. Hili shirika linasaidia kulipa school fees, part of school fees. Linasaidia kupeleka watoto katika TVETs. Kwa hivyo nataka niwaombe Waluhya ambao mnatoka sehemu za Timbwani, mko hapa na nimeona mko wengi, wale watoto ambao wako kwa mashule kwa sasa muwapeleke pale St. Kevin na birth certificate aandikishwe, ama wewe umlete, mimi mwenyewe ofisini kwangu nitakuelekeza, nitaenda na wewe niwapeleke wafanye kusajiliwa ili watoto wetu wapate msaada. Pia kuna kazi ambayo imetokea ya kibarua ambayo wanachukua wale enrollers, wale watu kufanya enrollment, na application zinatumwa zinapelekwa kwa chifu. Lakini nataka niseme watu wa Timbwani na wale watu wengine, watoto wenu watakao apply, nitaituma kwa mtandao. Wakiapply wasipeleke kwa chifu, waniletee mimi kwa ofisi yangu, kwa sababu mimi ni mmoja wa interviewers. Waniletee application kwa ofisi yangu na mimi mwenyewe nitahandle hiyo kazi, watoto wetu wapate kujisaidia. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi, nataka niwashukuru, nataka nimshukuru ndugu yangu Kalistas. Kalistas is a leader in the real sense. That is why Kalistas mahali aliko huwa ninapenda Kalistas Samora, wamekuwa ni watu waliolemewa uongozi. Kalistas amenisaidia mahali, wacha niambie, mimi nimesaidia na pia amenisaidia.
Nilikuwa na mtoto wa ndugu yangu alikuwa amekuja hana kazi, nikamwambia tulipokuwa kwa mkutano hapa kanisa, sasa akaniambia mwambie aje kesho. Alipokuja kesho yake kanisa akampa kibarua. So si